Kila ninapojaribu kujizuia kufika kileleni, uno la kwanza, uno la pili, najikuta nimemaliza. Mbegu zinatoka, hamu ya tendo la ndoa inapotea, najikuta mwili unakuwa ni kama umepigwa na ganzi. Nashindwa kufanya chochote, yani nashindwa kuendelea na kuvuta zile hisia kwamba nimemaliza raundi ya kwanza, ninatakiwa niendelee raundi ya pili, najikuta uume unakuwa kama vile umekufa ganzi. Ziko sababu nyingi ambazo zinaweza zikasababisha mwanaume kupitia hali ya kuwahi kufika kileleni, ingali kuwa huyu mwanaume ameshajaribu kujizuia hali ya kufika kileleni mara kwa mara, najikuta hiyo hali inakuwa inashindikana. Na hizi ndizo sababu zinazochangia kwa asilimia kubwa wanaume wengi kupata changamoto ya kuwa na premature ejaculation. Sababu ya kwanza ni kutokuwa na uwezo wa kudhibiti hisia. Yaani unakuta huyu mwanaume inawezekana labda ana historia ya kuwa amekuwa addicted na ufanyaji wa punyeto au masturbation, umeshamuathiri, kwa uwezo wa kudhibiti hisia za kufika mapema kileleni unakuwa ni mdogo. Kwa anakuwa anapitia changamoto ya kuwahi kufika kileleni na kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Lakini jambo la pili, kuwa na hofu. Kama huyu mwanaume ameshakuwa na tabia au ameshashiriki tendo la ndoa mara mbili mara tatu, akajikuta performance yake ya tendo la ndoa, performance ya tendo la ndoa inakuwa the same. Kwa ile hofu, wasiwasi wa kuperform chini ya kiwango inaweza kuwa sehemu ya kumfanya akashindwa kuperform vizuri kwenye raundi inayofuata au kwenye mechi inayofuata, kwa sababu ya kuwa na kumbukumbu kwamba ameshawahi kucheza chini ya kiwango. Lakini sababu ya tatu inawezekana ikawa ni kuwa na msongo wa mawazo. Mwanaume na msongo wa mawazo ni either anapitia matatizo ya kihisia ambayo yametokana na mahusiano, au matatizo tu ya kifamilia, au matatizo tu ya kimaisha ambayo yanamfanya huyu mwanaume aweze kuwa kwenye dimbwi kubwa la mawazo ambalo kimsingi linaweza likamuathiri pasipo yeye kujua, na matokeo yake yanaweza kuonekana wakati wa kufanya mapenzi. Jambo jingine, inawezekana huyu mtu akawa na magonjwa, amepata maambukizi fulani. Inawezekana amepata maambukizi kama vile ya UTI, amekaa kwa muda mrefu, yanaweza kuathiri performance ya tendo la ndoa, au muda mwingine anaweza huyu mtu akawa na changamoto ya tezi dume yakaathiri performance ya tendo, au kuwa na ugonjwa wa kisukari, tezi dume au bawasiri, yanaweza kuathiri pia performance ya tendo la ndoa. Nini cha kufanya? Jambo la kwanza, hakikisha unabadilisha mtindo wako wa maisha. Kama umekuwa ni mtu ambaye unavuta sana sigara, unatumia pombe kupita kiasi, anza leo kubadilisha mtindo wako wa maisha. Lakini jambo la pili, hakikisha unatibu magonjwa ambayo yanakusumbua. Kama una pressure, una sukari, hakikisha unapata matibabu sahihi ya kutibu hizo changamoto ili uweze kurejea katika hali yako ya kawaida. Na jambo la tatu, hakikisha unakuwa